Mwaibale. Maafisa wa Tanzania na Msumbiji wamekutana mjini Mtwara katika mkutano jirani, ikiwa ni siku 7 baada ya sakata la kurejeshwa nchini kwa Watanzania wanaodaiwa kuishi Msumbiji bila vibali. Taarifa zinasema mkutano huo unalenga kutafuta suluhu ya sintofahamu iliyotanda kufuatia zoezi hilo, ikiwa sasa Watanzania baadhi wameanza kurejeshwa katika mikoa mbalimbali kutoka mkoani Mtwara. Mwandishi wetu Martina Ngurumbi na taarifa zaidi.
Unaweza ukasema hapa ni kituo cha mabasi na hawa ni abiria wanasubiri usafiri. La hasha, hawa ni Watanzania wanaorudishwa nchini wakitokea nchini Msumbiji ambako inadaiwa walikuwa wanaishi bila vibali halali. Idadi yao imekuwa ikiongezeka kila uchwao na kusababisha uongozi wa mkoa wa Mtwara kujenga mahema kwa ajili ya kuwapokea na kuwahifadhi Watanzania hao ambao wengi wakiwa hawana uwezo wa kujikimu kimaisha kutokana na kufanyiwa unyama pamoja na kunyang'anywa mali. Kutokana na hayo, Watanzania hao wanasema.
Lakini serikali kama serikali yetu ya Tanzania na matatizo ambayo yametupata sasa hivi, tulikuwa tunaomba pia mtusaidie. Wananchi wa Tanzania kule nchini Msumbiji tunaonekana kama wanyama, hatuthaminiki kwa lolote lile. Tuna pasipoti, askari akija anachukua pasipoti, anachana pasipoti. Pia vile vile anakusachi mfukoni, kama una pesa chochote atakachokuta nacho anachukua, anaondoka nacho.
Mimi ningeomba serikali yetu ifanye jitihada za makusudi za kuwasaidia Watanzania wetu ambao wako Msumbiji, maana asilimia kubwa waliobaki kule ndio wengi na hawezi kuja huku, maana mali zao washapokonywa, hawezi kutoka kwa aina moja au nyingine.
Mozambiki na karibu miaka 5 huwa naenda mfululizo. Unyanyasaji haujaanzia hivi juzi. Hata unapovuka tu, kitendo cha kuvuka unakutana na beria nyingi wanazokuwa wakagua Tanzania, lakini wanachokichunguza kwamba ni pasipoti halali, wanakuta ni halali, lakini bado tu wanaendelea kuwanyanyasa, kuwataka nini, muwape hela. Kitendo hicho kimeendelea na unyanyasaji wa aina hiyo kwa muda mrefu, Tanzania walikuwa wanavumilia.
Katika hatua nyingine, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mtwara imefanya kikao ambacho kimewahusisha maafisa kutoka nchini Msumbiji, kikao ambacho hakikuwahitaji waandishi wa habari.
Ni mahema yaliyoandaliwa na uongozi wa mkoa wa Mtwara kwa ajili ya kuwapokea na kuwahifadhi Watanzania ambao wanaendelea kufika wakitokea nchini Msumbiji, tayari kwa kuwaandalia taratibu za kuweza kuwafikisha makwao. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngurumbi, TBC.